1000 kwenye msafara huu ambao unashuhudia sasa, na ni rekodi ambayo tunakwenda kuiandikisha rasmi, na mkuu wa mkoa alizungumza kwamba tayari tumekwisha kuiandikisha actual, lakini ambacho kinasubiriwa tu sasa leo ni uthibitisho kwamba maofisa kutoka kwenye kitabu hiki cha rekodi cha Guinness basi wathibitishe tu kwamba magari haya ambayo yako Arusha, magari haya yamekusanyishwa Arusha, yapo zaidi ya magari 1000, na rasmi Tanzania, rasmi Arusha, tukawa tumeivunja rekodi ya Ujerumani ambayo waliiweka miaka 6 iliyopita. Kama ambavyo unashuhudia mtazamaji kwenye picha, haya ni magari ambayo yote ni chapa Land Rover, vizazi tofauti, na tunakwenda kuiandikisha rekodi rasmi sasa ambayo nimekwisha kujuza kwamba ilikuwa inashikiliwa na Ujerumani kwa takriban miaka 6 sasa. Kwa sasa hivi mtazamaji, tumetoka kwenye kituo chetu cha kwanza kabisa ambacho kilikuwa ni King'ori, na baada ya kutoka King'ori tunaelekea sasa maeneo ya Philips kwenye mataa pale ya kuongozea magari, na kituo chetu cha tatu kitakuwa ni Impala Roundabout, mzunguko wa Impala, basi ndicho ambacho kitakuwa kituo chetu cha tatu. Na baada ya kutokea hapo mtazamaji, basi kituo chetu kingine kitakuwa ni mzunguko wa Clock Tower maarufu kama Clock Tower Roundabout. Hapo ndiko ambapo tutakuwa tunakwenda pia kwa mara nyingine tena, na kutokea hapo basi tutakuwa tunaingia barabara ya Sokoine. Kituo chetu cha sita kitakuwa tunaingia mtaa wa Swahili, mtaa maarufu zaidi katika jiji letu la Arusha hapa, na baada ya hapo basi tutakuwa tunaelekea kwenye mnara wa Mwenge. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alizungumza kwamba maadhimisho haya yanafanyika kwa malengo kadhaa. Moja kwanza ni kwenda kuiandikisha rekodi hiyo mpya ya Guinness ambayo tumekwisha kuizungumza. Tutakwenda tunavunja rekodi ya Guinness ambayo ilikuwa imeshikiliwa na Ujerumani, lakini baada ya hapo pia mtazamaji, tutakuwa tunaelekea kwenye maadhimisho mengine ama lengo jingine ambalo litakuwa ni kuenzi harakati mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanywa na mwasisi wa taifa letu la Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wenzake zote wakati ule ambao anaongoza wanaharakati wengine katika kudai uhuru wa Tanzania, Tanganyika zamani, basi miongoni mwa kile ambacho kilikuwa kinafanyika ni pamoja na matumizi ya magari chapa Land Rover katika kuizunguka Tanganyika wakati huo, Tanzania leo, kwenye kudai uhuru wa Tanzania. Lakini kadhalika aliitumia pia gari za Land Rover kwa ajili ya harakati mbalimbali ndani ya chama chake cha TANU kipindi hicho. Wakati huo pia TANU, ASP, na baadaye pia wakaja kuunda Chama cha Mapinduzi ambacho kilitokana na vyama vyetu hivi viwili ambavyo ni ASP pamoja na TANU. Magari ambayo yalikuwa yakitumika kwenye harakati zote hizo za kueneza sera za chama cha TANU, sera za chama cha ASP, sera za Chama cha Mapinduzi wakati huo, basi zilikuwa ni gari chapa ya Land Rover. Lakini katika mkoa wetu wa Arusha pia rekodi moja kubwa ambayo tuko nayo ni pamoja na Azimio la Arusha ambalo lilifanyika katika mkoa wetu wa Arusha. Kwenye kutangaza sera hizo, kwenye kutambulisha sera hizo, kwenye kutangaza Azimio la Arusha, basi gari ambazo zilikuwa zinatumika wakati huo zilikuwa ni Land Rover. Na ukitazama wakati huu mtazamaji, ambapo tumeanzisha ama tumekwenda kwenye Land Rover Festival kwa siku ya leo na ambayo itakoma tarehe 14, basi tarehe 14 yenyewe hiyo basi tutakuwa tunaadhimisha miaka 25 tokea kifo cha mwasisi wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo maadhimisho yanafanyika pia, matamasha yanafanyika kama sehemu pia kuenzi kazi kubwa ambayo ilifanywa na mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuenzi kazi kubwa zaidi ambayo tunaisherehekea mpaka